Mimi ninayeishi ni Mungu ndani yangu. Ninayeomba ni Yesu ndani yangu, sio mimi ninayeomba, ni Yesu ndani yangu. Sio mimi, sio mimi, ni Yesu ndani yangu. Sio mimi ninayeomba, ni Yesu ndani yangu. Sio mimi, ni Yesu ndani yangu. Sio mimi ninayeomba, ni Yesu ndani yangu. Sio mimi ninayefanya, ni Roho ndani yangu. Sio mimi ninayefanya, ni Roho ndani yangu. Sio mimi, sio mimi, ni Roho ndani yangu. Sio mimi ninayefanya, ni Roho ndani yangu.
Bwana apewe sifa. So naalika watazamaji pamoja na washiriki wote kwamba ujumbe wa siku ya leo inahusika na kitabu ambacho kimeandikwa katika Ufunuo mlango wa 5, kitabu ambacho kimebeba mihuri saba, na hiyo mihuri saba alipofika muhuri wa saba, kwamba mbingu ilinyamaza kimya na dunia yote ikanyamaza kimya, sababu hakuna mmoja ambaye angalifungua wala kutazama wala kukaribia. Ufunuo kwenye sura ya 5 naanza fungu la kwanza nasema, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kiti, kile kiti cha enzi, kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa mihuri saba. Yohana alionyeshwa kitabu ambacho kilikuwa kimewekwa mihuri saba, kimeandikwa ndani na nje, mbele na nyuma, ya kwamba hii mihuri saba ilikuwa inasimamia kila jambo ambalo liko linafanyika hapa duniani. Lakini saa ilipofika, nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, nani astahilie kukifungua kitabu na kusivunja mihuri zake? Hili ni swali ambalo lilikuwa linatoka kwa malaika ili waweze kujua ni nani atakayefungua. Sasa huyu malaika alipokuwa anauliza hilo swali, ndilo swali na wewe pia unaweza kujiuliza, na ndilo swali mimi pia naweza nikajiuliza, lakini inaleta mfano juu ya maisha yako na maisha yangu hapa. Saa ile jambo limekuja likiwa nzito, wewe ulikuwa ndani ya ndoa ukijua kwamba ndoa yako iko na amani, yaani unatembea ukijiringa ya kwamba uko na ndoa, lakini unaamka asubuhi unaambiwa funga virago vyako na unaenda, sikutaki hapa. Wewe umetumia pesa vizuri, umekula, umefurahia, umetengeneza chakula ambayo anakuja kukula, Lakini kuingia kwake ndani ya nyumba na nakwambia toka saa hii na hiyo ni usiku na unashindwa na wapi unaweza enda, so kunakuwa na kimya. Sasa sijui kama umeshawahi patana na hiyo, hata kama unakaa na rafiki yako ama unakaa na shangazi, unakaa na nani huyo, lakini unaambiwa toka nje, sikutaki. Shetani ashindi. Ambaye atasimama kuvunja hiyo nira ni Yesu Kristo. Ndani ya Luka sura ya 1:37 hilo fungu linasema ya kwamba yote yawezekana ukiwa ndani ya Kristo. Na Kristo ndiye mwana kondoo. Kristo ndiye simba ya Yuda, shina la Daudi. Inawezekana wewe unafanya kazi vizuri, wewe umeingia kazini na hata wamekuongezea mshahara, ukachukua karatasi yako na kalamu ukapiga mahesabu vile unaenda kutumia hiyo pesa, lakini kufika asubuhi ukiingia kwa kampuni wanakuambia toa hiyo tax code, kazi imeisha, rudi nyumba. Kunakuwa na kimya. Kwa wafanyakazi wote wanashangaa ni nini hicho ambacho wewe umefanya unasimamishwa kazi. Shetani ashindi. Saa ile wewe umesimama ukiwa unasafiri na unajua unaelekea mahali unaelekea, wacha tuseme unaenda Mombasa, lakini kufika Mtito Andei wanakuambia hili gari halitatoka hapa kama wewe hujashuka. Toka. Kunakuwa na kimya ndani ya hawa abiria, kisha watauliza ni makosa gani amefanya. Ni nani ambaye atakusababisha ufike Mombasa? Ni Kristo ambaye ndiye simba ya Yuda, shina la Daudi. Saa ile tunapoongea mambo ya maumivu tunaongea tunanunua Panadol, tunanunua Phensic, hiyo sijui relief, tuko na hizo dawa zingine ambazo Glucose. Lakini saa ile watasikia kwamba wewe umepelekwa huko ICU, kunakuwa na kimya. Ni nani ambaye atakutoa ndani ya hiyo mashine? Ni Yesu Kristo. Bila yeye hakuna kutoka. Shetani ashindwe.
Ashindwe.
Saa ile yeye amesimama anakuangalia kwa macho ya upole na anakusema njoo, leta mizigo yako yote niweze kukupumzisha. Lakini tunasema wakati haujafika, wakati haujafika. Tunaposema ya kwamba wakati haujafika, wanga tumepotea. Maana yake wakati anapokuita, unaposikia hiyo sauti, ndio unastahili kuamka na kwenda upokelewe na huo mzigo kutoka. Bwana apewe sifa. Lakini tunapenda kutembea, tunasema mimi nilizaliwa nikiwa kwa timu na hapo ndio mimi najua, lakini mambo ya kubadilika hapa mimi sioni. Hapa nakuja tu maombi. Hapa unakuja tu maombi, lakini jua ya kwamba huyo mchungaji kama anaenda anainamia miungu, anaongea na miungu yake kwa hiyo room, mahali hata watoto hawafikiki hapo, mahali hata mkewe hawezi akaingia hapo. Vile mwingine alikuwa anafanya hiyo, na siku moja mkewe akaingia akaonyesha kwamba anataka kumuona haraka, so yeye hakuwa ameweka chapi, na akaingia akaona hizo vitu amepanga, ndiye alishangaa, huyu ndiye mwanaume niliolewa na yeye, na ndoa ikawa inaisha. Yule mwingine kutoka pale kwa flyover ambaye ni tata yake, ambaye ni mshiriki hapo, yeye ndiye alienda kuokoa. Bwana apewe sifa. And that from that very note tunapata ya kwamba saa ile Alikuja kusimama, alikuwa anatangaza ya kwamba alifungwa na 70,000, na hizo 70,000, na mwingine akaenda akamfunga tena na 80,000, ambayo watu wanakuchaa kwa kari mahali hapo wanataka kumshuti, na mtu mwingine anakucha anamuokoa, anataka kumshuti na wengine wako hapo nyuma wanamuokoa. So alipokuja na akatoa hiyo pesa hapa, ikasambaa kila mahali, watu wakasema la la, hapa kuna utajiri, na sisi pia tunaweza enda tutengeneze utajiri, na huo utajiri umeishia wengine kufungwa ndani. Kama si Yesu Kristo, ni nani ambaye angekuokoa? Shetani ashinde. Wale wote ambao walikuwa wanampeleka mbio ndio walikuwa wanalima marisasi pale njiani. Sasa ile mlikuwa mnasikia hapo njiani kuna watu wamepigwa, wakati wanaenda badala wampige risasi wanalima shetani ashinde. Sasa tuko na maombi ambayo ya kwamba yeye anaposimama alisema ya kwamba chochote tukiomba kwa jina lake tukirutisha kitarutishwa, tukifunga kitafungwa, tukifungua kitafunguliwa. Whether you like it or not, upende usipende, chochote tukiomba kitafunguliwa na kitafungwa na mwenye kufunga ndani ya hiyo kitabu ya kwamba hakuna mwanadamu anaweza kukaribia wala hata malaika waweza wakasongea, bali kuna kuanga na kimya pale mbinguni na duniani. Bwana apewe sifa. Alafu inasema hivi, wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Hakuna mtu alikuwa na uwezo wa kwenda kuona hiyo, kwa sababu ilikuwa ina ndio katika maombi hii huwa sikatai na huwa sidharau. Katika maombi tuko na maombi ya watu ambao walijituma, maombi ambayo yeye alitoka kwa nyumba kwa sababu hana kitu, na akaenda akasimama na wakamwambia tutengeneze kanisa hapa, na ikawa kanisa. Kuna maombi ambayo alipewa nafasi, wewe simama hapo ufanye kitu fulani hii, na aliposimama hapo kwa umaarufu ya huyu mtu, basi akapata hiyo njia na akapewa branch, simama hapa sasa uendelee. Hayo ndio maombi ambayo watu wengi wanakimbilia, na hao watu hawatakii mambo ya unabii, na wakati unapoanza kutoa unabii wanakuvunga, wanakuambia mpeleke pale ofisini, na unapopeleka pale ofisini wanakufunga, wanakuambia wewe unataka kuharibu kanisa, kwa sababu si watu ambao waliitwa na Mungu. Tuko na watu ambao waliitwa na Mungu, ambao wanafanya kazi ya Mungu because they are chosen, yaani walichaguliwa, na hawa watu kuwapata si rahisi. Na vile mimi nilifanya hesabu yangu, huwa saa ile ninapoenda kukutana na wachungaji nasikia wanasema the true church or the true pastor, the true prophet or the true apostle, the true teacher, the true singer doesn't have mashaka. Hata aweke kitu yako hapo, watu wanapuuza. Lakini yule mtu ambaye ni wa uongo, watu wanachaya. Bwana pesa. Mahali hapo tuko na miungu lazima ikule.
Maana hapo lazima kuwe na chakula mnakula. Chapati zimepikwa, mikate ina, si vile sisi tunaandaa, kwa sababu wewe umefanya harusi yako, umekuombea, unakuja kufurahisha hiyo. Wewe unataka kuolewa na mwanaume amekuja, amefurahia, amesema acha niwanunulie kinywaji mkunywe. Every Sunday you must have something to eat. Yaani na wanachukua wanasema hivi. Kwa sababu hata Yesu Kristo mwenyewe aliweza kulisha 5,000, aliweza kulisha 4,000. Sasa lazima tukule. Injili haiwezi ikasikika pasipo mtu kuwa ameshiba. Alafu na ukweli wa mambo ya kwamba wewe saa ile umeshiba ndio unalala usingizi. Ndio unatoka. Yaani unachafua hewa. Tena shida. Ati sasa hapo ndio injili. But Paulo anasema ya kwamba mtu akiwa anataka kukula, akule kwa nyumba yake, akuje kusikiliza neno la Mungu. Si mambo ya kutafutana na chakula kwa madhabahu. Bwana apewe sifa. Nasoma Injili. Badala usome kitabu kama imesimama hivi. Bwana apewe sifa. Hivi tunaitani hivi. Shetani ashinde. Yesu Kristo sasa alikuwa analisha hawa watu. Hawa watu walikuja kwa sababu walikuwa wameitwa. Huyu ni mwanamke Msamaria ambaye alikuwa katika kisima cha Yakobo. Na ni mahali ambapo alikuwa anatoa ile misingi ambayo walikuwa wamesimama wakisema kwamba hatuwezi tukakula pamoja. Alikuwa anaunganisha hawa watu wakule kitu kimoja. Hiyo ndio maana hiyo chakula walikula wakiwa hapo. Shetani ashinde. Hiyo ndio sababu huyo mwanamke alikimbia. Unajua tunaposema ya kwamba unastahili uwe ndani ya ndoa, wengine wanasema kwani wewe ndio unatuamrisha tuwe na ndoa. Huyo mwanamke alikuwa ametembea kwa wanaume watano, wa sita ndiye alikuwa na yeye. Na akamwambia nenda ukaniitie huyo mwanaume, akasema mimi sina mwanaume. Akasema hata yule ambaye uko naye sita huyo si wako. Akasema umejuaje? So kupitia mahali hapo aliondoa mipaka ile ambayo ilikuwa imewekwa Wayahudi na Wafilisti, hizo kabila hizo zingine yote wakakula chakula pamoja. Wayunani, Wagiriki wote wakakula chakula pamoja. Na leo hii sisi bado tunasimama katika mipaka. Mtoto wangu aweza akaolewa Eastern. Mtoto wangu aweza akaolewa Ukambani. Aweza kaenda huko Nyanza. Aweza kaenda kule Amerika, utafika aje huko. Aweza kaolewa kule England, huko ni mbali. Na hali Esther ambaye alikuwa Myahudi, baada ya kuolewa na mfalme Ahasuerus, aliokoa Wayahudi kwa sababu alikuwa yeye ni kando ya hawa watu. Bwana apewe sifa. Sasa juanga ya kwamba wewe ukiwa kabila fulani na umeolewa kwa kabila, kuna siku utaokoa watu wako kwa sababu ya kuwa huko. Upende Shetani ashinde. Tuko na watu ambao walisimama. Bwana apewe sifa. Tuko na watu ambao walisimama hivi. Na hapa nawakumbusha kile kitu ambacho kilipita kitambo. Shetani ashinde. Tuko na watu ambao walisimama hivi. Ya kwamba Rahab alikuwa anakaa pale kwa dirisha, mtu wa Jeriko. Na yeye alikuwa anakaribisha kila mwanaume. Na katika hali ya kufurahia na kuongea na kila mwanaume, wanawake walikuwa wakisononeka, wakichuta, wakilia hapo. Lakini wakaona vijana wawili wakaingia, wapelelezi. Na mtanyamaza. Walipoingia, Leo mume wangu hataenda huko, nitalala naye. Akauliza, ati unasema namna gani? Leo hataenda. Bwana apewe sifa. Kwani nini imefanyika? Tuko na wanaume wangapi? Wawili wameingia huko. Si wanaume wakatoka wakaendea haraka. Wewe tupatie hawa wageni wako huko ndani. Hakuna. Yeye akasema sina wageni na sijawaona, huko akiwa anawaficha chini ya kitanda. Wakasema hakuna kitu kama hiyo. Wakaingia ndani ya nyumba, yeye akatoa pasia, akawaambia kitanda ndio wako hapa, lakini wako chini ya miguuni. Mpaka leo hii mwanaume anapopatikana kwa nyumba ya wenyewe anaingia chini ya kitanda. Bwana mbele. Kwa akienda kwa choo, huyu mwanaume ataenda kwa choo, atampata huko. Akienda kwa wardrobe, huyo mwanaume ataenda kuangalia wardrobe, atampata wapi? So the only way, mahali ambapo wewe ushughulikii kuosha hapo, ushughulikii kufakia, ndiye anaingia wapi? Chini ya kitanda. Alafu na mwanamke kama huyo ukishaingia kwa nyumba unasikia anaongea namna hiyo, hatukuwa na unga, ate hatuna unga, tushike hii pesa, wewe enda tu ulete, hii inatengeneza hapa, hii mboga sitaungua, sisi tuna maji nyingi. Hapana, ili wewe utoke saa hiyo unaenda kwa duka na huyu naye achomoke chini ya kitanda. Shida na shida. Hizo ni siri. Bali Mungu alisimama akasema hivi, Yesu Kristo ambaye alitufilia na akakufa pale msalabani, yeye ndiye alikuja akafungua hiyo kitabu. Yeye ndiye huwa anafungua yale maisha yetu ambayo tunataka. Yeye ndiye huwa anatubariki kila kitu ambacho tunataka. Yeye anatufungia yale ambayo hatutaki, anatuondolea yale ambayo yamekuwa mazito, na anasema ya kwamba inawezekana. Mahali ambapo tunasema kwamba hakuna uhai, yeye akiingia pale kuna uhai. Mahali ambapo tunasema kwamba huyu mtu amekufa, yeye anamfufua kwa sababu tunamhitaji. Lakini sasa hivi tunasema amefanya vizuri kukufa, alikuwa anajiona sana. Tunapoongea hayo ndio huyo mtu anakufa. Lakini tunaposema kwamba tulikuwa tunahitaji huyu mtu, and that's why Petro alipofika mji wa Naini, Dorcas kama amekufa, wamama wote walikuwa nalia, sasa nani atatushonea nguo? Nani atatushonea? Nani? Simba ya Yuda ikashuka, kaingia, akaamurisha amka, na akaamka. Watu wakatukuza Mungu, akageuza kilio kuwa furaha. Nasi pia tukiwa na hiyo roho ya kwamba tunasimama kutukuza Mungu, mambo mengi hayatakuwa kikwazo kwetu. Kazi hutafutwa, utaongezwa mshahara. Ndoa hautafukuzwa, utazaa watoto. Shamba hutakosa kupokea mazao ati limekauka, utapokea mazao. Nyumba haitafungwa, wewe utalipa kodi yako kila siku. Nyumba utajenga nyumbani, utaenda kulala jikoni. Ujue ni aibu kubwa sana. Yaani umezaa watoto alafu unaenda nyumbani na unaenda kwa jikoni ya mama unalala huko, ni makosa. Unastahili ujenge nyumba yako mahali unatoka, unaenda, unaingia, unakula vyakula vyako ndani ya hiyo nyumba, wala pesa si ndani ya jikoni. Shetani akili. So nyumba ni wewe na roho yako, upende ukatae, kubali.
Nikubali.
Bwana apewe sifa. So chochote kile ambacho wewe umesimama ukaangalia kwamba haiwezi ikafanyika hii, kwa Roho wa Mungu anaweza. Maana yake Mungu anaishi ndani yetu na Yesu Kristo anatuombea na Roho Mtakatifu anafanya kazi. Warumi sura ya 8. Na usisahau hiyo, na usisahau Luka sura ya 1 ya kwanza fungu la 37 ya kwamba yote yawezekana ukiwa ndani ya Kristo. Na usisahau Simba ya Yuda ambayo inasimama kwa ajili ya kufungua mihuri saba, hata ukamilifu wa dahari vile itakuwa ndivyo itakuwa. Bwana apewe sifa. Kwa leo tunaweza kuwa tunaongea vita, tunaweza kuwa tunaongea vita. Tuliongea vita vya kwanza, tukaongea vita vya pili. Kila nchi zimepigana, wakigawanya, wakigawanya, wakigawanya. Yeah. Tuko na Eritrea, tuko na Ethiopia, tuko na Somalia. Kenya peke yake ndio hatujagawanya. But Kenya wakigawanya inatoka into four. Tutakuwa na mkoa wa Magharibi, tutakuwa na mkoa wa Mashariki na tutakuwa na Kaskazini. Amen. Sasa ukitoka, for example, unatoka Nyanza unaelekea Meru, lazima uwe na passport. Hivyo ndio walikuwa wamechora wakati wa machimbo, ya kwamba watu wakae mahali wamezaliwa, machimbo ni shetani ashinde.
Ashindwe.
Hiyo ingeleta vita ingine mbaya, shetani ashinde.
Ashindwe.
Lakini sasa tuko na vita ambayo inakuja baada ya haya mambo yote, wakati tunafurahi juu ya uchaguzi, juu ya pesa ambayo tunaenda kupata, haya mambo yote wakati yamekamilika, ya kwamba lazima kuwe na mbio. Whenever you have something good, you must run. Shetani ashinde.
Ashindwe.
Whenever you have something good, you must sleep. Shetani ashinde.
Ashindwe.
Upende.
Nisipende.
Mnaweza kuwa mmekaa vizuri sana, mnacheka hapo kwa nyumba, lakini saa inageuka tu na unasikia kofi inalia kwa masikio, kwa masikio. Kwa nini? Kwa sababu kuna karoho fulani wao kamesukuma kuja kuharibu hiyo ndoa, na ndivyo pia tutakuwa hivyo. So tunastahili kuweka kwa magoti yetu wapi? Chini. Wachungaji wote pamoja na washiriki tuende wapi? Maana yake hata rais mwenyewe ni wa maombi. Sasa tukimuunga maombi, then tuna amani nchi ya Kenya. Lakini kama hatumuungi kwa maombi, tutakimbia mbio. Na baada ya kukimbia mbio, tutapoteza watu milioni 17 na zaidi ya 500,000. Shetani ashinde.
Ashindwe.
Amerika itashtuka, itasema no, nini inaendelea hapa? Na baada ya kumalizana hiyo, kitu ambacho tutakuwa tumepoteza ni mafuta ambayo walitengeneza ya kwamba inaenda Tanzania, inaenda Uganda, badala ya kutoka Kenya inaenda. So wakatengeneza lazima iende Tanzania ikuje. Why? Kwa sababu mahali pa junction ya kwenda Uganda itakuwa kawa, hautakuwa unapita na wewe ukakaa. Shetani ashinde.
Ashindwe.
Na hiyo ndio itasababisha wale watu ambao wako kule juu wanaweza ingia kwa shimo, wanatokea na kule. Ile shimo liko, wanakimbilia hapo chini, wanakimbilia hapo chini, wanaingia ndani. Shetani ashinde.
Ashindwe.
Hizo njia ziko huko, lakini sisi hapa tutakuwa tunapondwa kama kuku. Shetani ashinde.
Ashindwe.
But hiyo ikiisha, tuko na vita vya tano ambavyo vitaanza 2036.
Na itatupeleka mpaka 2042. Miaka ngapi? 6. Hiyo miaka 6 nataka uniambie, utakuwa unakanusha imani yako ama unasimama na imani ya Mungu? Utakuwa unafanya kazi gani hiyo miaka 6? Shetani ashinde.
Shindwe.
Lakini neno la Mungu linasema kwamba wale wote ambao wamemkimbilia wakapeana mizigo yao kwake hawatakuwa ndani ya hiyo. Sasa sijui maombi gani wewe unaweza ukatusaidia. Maana yake yeye mwenyewe anasema anatafuta mtu mmoja tu mwadilifu ambaye anaweza akaomba maombi akasimamisha vita vya nchi, ambaye anaweza akaomba maombi akafungulisha mvua ikanyesha katika nchi kukawa na chakula, ambaye anaweza akaomba maombi yakafunga magonjwa kutoka kwa nchi, vile Hagai aliweza kuomba. Jua Hagai aliomba akaondoa ugonjwa ya tauni. Elia alipoomba mvua ilinyesha. Sasa ni wewe unaweza omba kitu gani hapo usimamishe vita? Josephat alipoomba aliweza kukabiliana na Roho wa Mungu, na Roho wa Mungu akaenda akampigania hizo vita, akafika huko kama wote wamekufa. Wewe utafanya kazi gani? Ujue ni changamoto hapa ambayo tusiangalie tu kitabu ambacho kinang'aa, haiwezi ikafunguliwa NDA, alafu unanyamaza kimya kana kwamba wewe si mwanadamu ambao unaenda kupita katika hiyo majaribio. Shetani ashindi. So wakati unapotazama hiyo na unaposikiliza, jiweke wakfu mbele za Mungu ya kwamba haya mambo yote wakati yatakapokuwa yanatokezea hayatakuwa sehemu kwa maisha yako. Bwana apewe. Vita vya kwanza wakati walipokuwa wanapigana, wengine hata hawakuweza kufikiwa. Vita vya pili wakati walikuwa wanapigana, hata wengine hawakuweza kufikiwa. Na hata hii vita vya tatu wakati vitasimama, wengine hawatafikiwa. And that's why maandiko yanatuambia kwamba kama hangefupisha wakati, basi hakuna mmoja angeliokoka. Hawa watu ambao wanapakia hawa hawatakuwa wameona hizo vita au vimewakumba wakakimbia wakafanya ABC. Lakini wale ambao kama Kenya yetu hii, wewe ukijaribu kupitia hapa, hadi ubaki wote utakujia hapa, na usipochunga wewe ndio utakanyaga. Ndio wewe una mbio, wewe umefika kona mbele, wanakuja wale wako na nguvu, watakukanyaka hapo wakienda. Shetani ashinde.
Ashindwe.
Upende ukatae, repent from your personal sin, then accept Jesus Christ as your personal savior. You will be saved. Nasema kila mtu atubu makosa yake na amkubali Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yake, ndiposa mtaokolewa. Na atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Na Bwana awabariki, awatie nguvu.